Kuifanya miji kuwa maeneo rafiki kwa watoto kumekuwa kipaumbele katika ujenzi wa miji nchini China. Sasa karibu theluthi mbili ya wananchi wa China wanaishi mijini. Hivyo kuhakikisha ujenzi wa miji inayohudumia watu wote wakiwemo watoto ni muhimu zaidi. Kujengea miji kuwa maeneo rafiki kwa watoto ni pamoja na kubadilisha usafiri wa umma, nafasi za barabara, bustani, kujenga maeneo maalum na vifaa vya michezo nje ya shule na kutoa mazingira salama kwa watoto. Zakia Peng ana taarifa zaidi.
Miji ya nchini China inaendeleza mipango miji na ujenzi kutoka kimo cha urefu wa mita 1 kwa maeneo mapana zaidi, vifaa muhimu binafsi na shughuli za kuvutia kwa ajili ya watoto. Mwaka 2021, ujenzi wa mji rafiki kwa mtoto ulijumuishwa rasmi kwenye mpango wa 14 wa maendeleo wa miaka 5 na ulipendekeza ujenzi wa majaribio wa miji rafiki kwa watoto katika miji takriban 100. Eneo moja la makazi katika wilaya ya Huzhou mjini Chengdu limebadili maeneo ya wazi ya sehemu hiyo kuwa ya michezo na kuna vifaa mbalimbali kwa ajili ya watoto. Sasa watoto wadogo katika jamii hiyo wana sehemu zao za kucheza, huku vijana wakiweza kwenda katika maktaba na jumba la sayansi katika eneo hilo. Eneo la makazi la Jingcheng lilijengwa mwaka 2014. Eneo hilo limefanya majaribio ya kutoa huduma za ujasiri kwa wakazi. Kwa mfano, kuna malezi ya watoto wa kawaida na huduma za msaada kwa familia za madarasa ya wazazi ili kuwasaidia wazazi kukabiliana na hofu na wasiwasi katika elimu ya familia. Na hadi kufikia mwaka 2025, maeneo mengine 21 rafiki kwa watoto yatajengwa katika wilaya ya Wuzhou mwaka huu. Na hadi kufikia mwaka 2025, Wuzhou itatimiza kuwa na jamii mzima rafiki kwa watoto. Mwezi Mei, mji wa Shenzhen ulioko kusini mwa mkoa wa Guangdong nchini China ulitoa mwongozo kwa ujenzi wa mfumo rafiki wa watoto kwa umma mjini humo. Hii ni mara ya kwanza kwa ujenzi wa miji rafiki kwa ajili ya watoto kufanyika katika ngazi ya mkoa nchini China. Shenzhen ilianza utafiti wake na hatua za ujenzi wa mji rafiki kwa watoto mwishoni mwa mwaka 2015 baada ya juhudi za miaka zaidi ya 6. Sasa mji rafiki kwa watoto umeanzisha utaratibu unaounga mkono vigezo na sera, kutoa mwongozo wa ujenzi unaohusisha jamii, shule, maktaba, hospitali, bustani, utaratibu wa safari, vyumba vya mama na mtoto, hatua za msingi na ushiriki wa watoto. Mpaka sasa Shenzhen imejenga zaidi ya vyumba 1,100 vya kuhudumia watoto, vikihusisha vituo vya huduma za serikali, bustani na maeneo ya biashara. Imejenga jumla ya nyumba 722 za watoto katika jamii na zaidi ya bustani 1,200 za aina mbalimbali, na hatua kwa hatua kuongeza na kuboresha maeneo na vifaa kwa ajili ya shughuli za watoto na elimu.